Karibu sehemu ya tatu msikilizaji ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa. Katika sehemu ya pili msimu tulikuwa tumeshia pale ambapo kijana Josh alikuwa amekutana na mtaalamu Ami. Josh ambaye ni mlinzi wa rais akawa amepokea kipigo cha haja. Baadaye mtaalamu Ami akawa amekimbia baada ya vijana wa Josh kuweza kutokeza, na baadaye akawa ameambia kwamba inabidi watoweke mara baada ya umeme kukatika. Na baada ya kuhakikisha vijana walikuwa wameondoka, alisubiri mpaka umeme ulipokuwa umerudi, akaikata simu na kujiweka sawa, kisha naye kama amepotelea katikati ya nyumba za washua. Lengo lake lilikuwa ni kuwahi ndani ya eneo la Ikulu, akiwa kwa mara ya kwanza akakutana na mwanaume ambaye alimpa mawazo sana kwenye kichwa chake. Aliwaza kama siku alikuwa yuko peke yake na rais njiani, kama rais huyo alivyokuwa anapenda sana kuweza kutoka kwa siri, ingekuwaje? Lingekuwa ni jambo la hatari sana. Aliwaza mtu aliwezaje kujua wapo ndani ya hilo eneo. Kwenye kichwa chake aligundua kwamba mtumiwa wao kuna kitu ambacho alikuwa nacho kwenye mwili wake ambacho kilimwezesha mwanaume huyo kuweza kujua mahali ambapo walikuwepo. Hiyo haikumpa shaka sana, kwa sababu ndani ya eneo hilo kulikuwa na ulinzi mkali mno wa kimtandao, japo ulitengenezwa kwa siri kubwa sana, kwa kuwa ni eneo ambalo mheshimiwa alikuwa anakuja kwenye nyumba yake hapo. Mita 200 kuanzia hapo walipokuwa wamekutana na Ami, hakuna mtu ambaye angeweza kutumia kifaa chochote kile ili kupata mawasiliano ya siri ndani ya eneo hilo. Na ndio maana licha ya Ami kuweka kifaa cha mawasiliano ndani ya mwili wa Kedel, bado hakufanikiwa kujua kwamba alikuwa amehifadhiwa wapi ndani ya hilo eneo. Aliweka suti yake vyema na kuendelea na safari yake. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, basi tutaendelea katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili, Gereza la Hazwa, mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, ikisimuliwa nami Director Owen kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi, nitakujuza nini kinajiri ndani ya S-Mix hapo na kunaipata mpaka mwisho pale bila kusubiri. Na kama unatumia iPhone au kwa maelezo zaidi basi tucheke kupitia 0677 062 012 upate kukujuza na kupata mpaka mwisho kabisa wa simulizi Gereza la Hazwa. Tunaendelea. Mvua ilikuwa ni kali sana majira ya usiku, ikiambatana na upepo mkali ambao ulikuwa umeweza kuilaza chini miti yenye mizizi dhaifu, hali ambayo ilikuwa inaweza kupelekea tafrani nzito kwenye hicho kiza kinene ambacho kilikuwa kinapunguzwa na baadhi ya nyota ambazo zilikuwa zinaonekanika angani. Hivyo kwa wenye macho yenye uwezo wa kuona hata visivyoonekana kiwepesi, kwa haikuwa tatizo kubwa sana, ila kwa wale ambao kuona mpaka watafute miwani au watumie dakika kadhaa, hilo eneo lilikuwa liwahusu kabisa na wasingefaa kuwepo hapo maeneo kwa huo muda, kwani ingelikuwa ni hatari nzito mno kwa upande wao. Radi za kutisha ziliupamba msitu huo na kuufanya kuwa na mwanga kwa mbali sana majilao ya usiku wa manane. Ni ndani ya msitu wa Elinino upatikanao kusini mashariki mwa nchi ya Libya. Msitu huo ulikuwa umepandwa na mwanadamu mmoja miaka 76 iliyopita. Sehemu hiyo aliwahi kuishi yeye na familia yake ambayo aliweza kuipenda kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yake. Lakini ndani ya eneo hilo yalikuja kumtokea mambo ya kutisha sana ambayo hakuweza kuyavumilia, na ndipo lilipozaliwa jina la hilo eneo. Katikati ya huo msitu ndipo lilipokuwa linapatikana gereza la kutisha ambalo liliitwa jina la muasisi wa eneo hilo Hazwa, na kufahamika kama gereza la Hazwa. Ni msitu ambao ulikuwa unatisha sana, hata ikiwa ni mchana. Watu mbalimbali walikuwa wanadai msitu huo ulikuwa na historia ya kupoteza watu waliokuwa wanaingia humo, hali iliyopelekea watu kuanza kuogopa kuingia kwenye huo msitu. Na kwa sababu ulikuwa uko mbali na mji, watu walijipiga marufuku kabisa kuweza kusogelea ndani ya hayo maeneo kuhofia usalama wa maisha yao. Lakini hakuna mtu ambaye alikuwa akijua kwamba humo ndani ya huo msitu kulikuwa na gereza ambalo walifungwa watu ambao kesi zao zilishindikana kwa macho ya kawaida ya mwanadamu yeyote ule. Miti minene na iliyokuwa imeshonana ilifanya kiza muda wote, hata muda wa mchana ndani ya msitu huo, na ndio sababu ulimiliki viumbe vya kutisha sana kwa usalama wa maisha ya mtu kutokana na hofu ambayo walikuwa wamejitengenezea watu ambao waliwahi kufika hayo maeneo na wakaenda kuwasimulia wenzao juu ya uwepo wa msitu huo. Majira haya ya usiku wa manane palitulia sana. Mvua na mjongeo wa maji ndicho kilikuwa kinasikika sana, na upepo mkali pamoja na radi zisizoisha zilikuwa zimeanzalisha mwanga ndani ya msitu huo. Hata ndege hawakusikika kabisa wakijinadi kwa mikogo kama ilivyokuwa kawaida yao. Walionekana kuupa heshima yake msitu huo wa kutisha ambao asili yake ilikuwa ipo kwenye vifua vya baadhi ya watu.
Ndani ya tope zito, mwanaume mmoja ambaye usoni kwake kulichafuka nywele za kutisha na ndevu zilizokuwa zimefanya hata sura yake isionekanike vyema, huenda ni kwa sababu ya kutofanikiwa kuyaona maji kwa muda mrefu sana. Alionekana akiwa anakimbia mno kuweza kuyaokoa maisha yake. Hakuwa na namna angeweza kusimama, alikuwa anakufa na hakuwa tayari kabisa kuona likitokea kuweza kufa kizembe namna hiyo, ingali alikuwa na kila namna ya kuweza kusaidia maisha yake. Nyuma yake walikuwa wanakuja kwa kasi sana wanaume sita ambao miongoni mwao wanne walikuwa wamevaa nguo za kininja. Hao walikuwa wanapotea na kurudi wakati wakiwa wanakimbia na kumfuatilia mtu huyo, huku wawili wakiwa wamevaa magwanda ya jeshi. Ni wazi kabisa walikuwa ni makomando, japo kwa lile giza ilikuwa ni ngumu kujua magwanda yao yalikuwa ni ya nchi gani. Walikuwa wanaonekanika kwa mbali sana. Kisu kilikuwa kinakuja uelekeo wa yule mwanaume ambaye alionekanika kuitafuta nafasi ya kuweza kuyanusuru maisha yake, huku kikiwa kinajizungusha kilimkosa kichwa baada ya kuinama kidogo, kikapita na nywele zake. Alihema kwa nguvu kisha hakuonekana tena. Watu hao walifika hapo eneo ambalo kisu kilikuwa kimejikita kwenye moja kati ya mti mdogo baada ya kumkosa mtu huyo. Mmoja alijaribu kuweza kuvuta hisia kujua mtu huyo ameingia wapi, lakini upepo ulikuwa unapotezea utulivu masikio yake. Alichukia sana. Walipeana ishara ya kutawanyika wote wakionyesha alama ya kuua kwenye shingo zao kama wakimpata mwanaume huyo. Baada ya kutawanyika hatua 15 mbele, yule komando mmoja ambaye alikuwa yupo kwenye gwanda lake, ikiwa ni kama hatua 20 tu tangu aachane na wenzake, alihisi kuna kama tone la maji ya mvua hivi lilikuwa limemdondokea, lakini lilikuwa na harufu ya mtu tofauti na matone mengine ambayo yalivyokuwa yanadondoka. Akajua wazi kabisa hilo lilikuwa ni jasho la mtu. Kwa wepesi sana mkono wake ulikuwa uko kiunoni. Taratibu akaweza kuitoa silaha yake, kwani aliona mtu ambaye alimleta mpaka hapo, japo hakuwa mbali sana na hilo eneo. Ni kweli kuna mtu alitoka juu ya mti akiwa anashuka kwa kasi mno mithili ya paka, na kwa jinsi kulivyokuwa na kiza juu ya mti ambao ulizungukwa na majani ya kutosha, ulimfanya aonekanike kama dubwana la kutisha kweli kweli. Kwenye kila kiganja cha mkono wake, kila kidole cha katikati kilikuwa kina kitu kama pete, ila haikuwa pete kwa ajili ya mapenzi na mapambo, bali pete hizo zilikuwa na nyembe kali sana, tatu tatu kila upande, na kufanya kuwa sita. Komando huyo alifanikiwa kuikoki bastola yake kwa kisigino chake cha mguu wake. Alirusha juu akiwa ameiachia kwa nguvu sana, ikiwa inaelekea juu ya mti mrefu sana ambao ni wazi kabisa kwa juu kulikuwa na mtu alikuwa anashuka kwa spidi kali sana, na alikuwa ameshalijua hilo. Bastola hiyo ilikuwa inajifyatua risasi yenyewe wakati huyo komando alikuwa anapanda kwenye mti huo kama vile anatumia uchawi. Lengo alikuwa anamfuata mtu ambaye naye alikuwa anakuja uelekeo wa chini ambako ndiko alikokuwepo huyo komando. Bastola ilitoka risasi zote sita, hakuna iliyomgusa mtu huyo, alizikwepa zote, na kutokana na kiza kilichokuwa kimeenea kwenye huo mti uliokuwa umeshonana, risasi hazikufua dafu kwa upande wake. Bastola ikapigwa teke kwa nguvu na kudondoka chini. Wanaume walikuwa wamekutana katikati ya mti, ulipigwa mkono kwa dakika moja, kila mmoja akiwa ameshikilia mti kwa miguu yake. Nywele za mtu huyo ambaye alionekanika kuwa ni mchafu sana zilicheza upande wa jicho la kulia. Alijirusha kwa nguvu sana kwa mikono yake kama vile alikuwa anataka kupanda juu mpaka mti ulibonyea kwa nguvu alizokuwa ametumia kushika huo mti kwa vidole vyake. Komando yule wakati akiwa anataka kumfuata alishangaa haoni chochote mbele yake. Haya mambo waga yanaenda sambamba na wale watu ambao wana mazoezi kupitiliza na sio wala chipsi wala nyama za supermarket. Waga inahitajika pumzi ya kutosha sana ili kuweza kuyafanya mambo kwa spidi kali mno kupita kiasi. Mwasisi wa hao watu alikuwa ni the legend himself Bruce Lee. Alikuwa akishuti video lazima waweke slow motion ili waweze kuona alichokuwa anakifanya, kwa sababu alikuwa na kasi ya ajabu mno. Mfano wake halisia, alikuwa ana uwezo wa kuweza kurusha mateke 9 kwa sekunde moja. Of course kwa wale wala chips kwao ni kitu kisichowezekana, ila kwa wanaume ambao wana nia na wanajua kile wanachokuwa nakifanya kwao hilo jambo linawezekana kabisa. Ukikutana na watu hivi kama amekuja kukuua, unaweza kufa hata bila wewe kusikia maumivu, maana hautajua umekufa muda gani. Unaweza ukashtuka tu ukiwa unavuta pumzi yako ya mwisho kabisa. Basi alihisi mtu yupo nyuma yake. Wakati anageuka alikuwa amechelewa, shingo yake ilikuwa inatoka damu. Nyembe zaidi ya 6 zilikuwa zimeharibu shingo yake vibaya sana.
Kutoka mtu ambaye neno huruma alikuwa ameshalizikaga mapema kwenye maisha yake. Alijaribu kuweza kuchomoa bastola nyingine ya ziada kwenye buti lake, lakini shingo yake ilikuwa tayari imeshavunjwa. Alidondoka chini kama mzigo wa maembe ambapo ulikuwa umerushwa na mhusika hakuwa na habari nao tena. Baada ya kufanya hayo mauaji, aligeuka nyuma mtu huyo mwenye nywele nyingi sana. Baada ya kutua chini, alihisi maumivu kwenye mwili wake. Kisu kilikuwa kimezama kwenye mgongo wake. Kilimlegeza sana kwa sababu kilizama sehemu ambayo ilikuwa ni mbaya kwa usalama wa mwili wake, lakini hakutaka kabisa kufia kwenye mikono ya hao watu wa kutisha ambao ni wazi aliwaogopa mno kwa ujio wao, na huenda alikuwa akiwajua namna jinsi walivyo. Alianza kukimbia kwa nguvu. Wote watano waliobaki walikuwa wapo nyuma yake wanakuja kwa kasi ya ajabu. Alisimama ghafla mpaka wale wanaume wakashtuka, na wao wakasimama kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho mtu huyo alikuwa anahitaji kukifanya. Hawakuwa na hofu sana kwa sababu walikuwa na uhakika wa kuweza kumpata na tayari waliamini kwamba alikuwa yupo kwenye mikono yao. Mbele yake kulikuwa kuna maporomoko makubwa sana na ya kutisha ambayo hayakuonekanika hata yameishia wapi. Kilichompa hofu sana sio uwepo wa maporomoko kwake, hakuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa hofu kwenye moyo wake, ila tatizo hakuwa akijua kwamba mwisho wa maporomoko kulikuwa na nini. Hivyo kujitupa huko kulikuwa ni kujitoa kafara mwenyewe. The hard way, only the way. Alitoa damu mdomoni. Zaidi ya visu vidogo vitatu vingine vilikuwa vimezichana mbavu zake kutoka kwa hao watu. Hakutaka kabisa kuitumia vibaya nafasi ya pekee ambayo walikuwa wameipata. Mtu ambaye alikuwa yuko mbele yao walikuwa na taarifa zake karibia zote, na ndio maana walikuja wengi na hawakutaka kabisa kupeana nafasi ya kuwa mbalimbali. Ingelikula kwao. Kila nafasi walitakiwa kuitumia kwa zaidi ya 100% ili wasije kujutia, na ndio sababu vilirushwa visu hivyo ili viendelee kumlegeza. Hatua 10 kutoka hapo alipo kwa nyuma yake walisimama maninja wanne na mwanaume kwenye gwanda mmoja. Baada ya kujua hakuwa na sehemu ya kwenda, hakuhangaika hata kuangalia, alijirusha huko huko chini ambako alikuwa na beti maisha yake. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana. He is not a human. He is completely devil. Akimaanisha kwamba sio binadamu huyu, ni shetani haswa. But he will not survive. He is no more there. Akimaanisha kwamba lakini hataweza kuishi, huko anakufa. You know nothing about that dude. Akimaanisha kwamba hakuna anachokijua kuhusu yule mshenzi. You mean he's not dead? Akimaanisha kwamba hajafa. Shit, if the boss knows that he is not dead, we are dying. Akimaanisha kwamba kama boss atajua kwamba hajafa tutakufa. He should not be given this information. Akimaanisha kwamba hatakiwi kupewa hizo taarifa. What do you think you are going to say to him? Akimaanisha kwamba utamwambia nini? We will tell him that we killed him. Akimaanisha kwamba tutamwambia kwamba tulimuua. But it's very dangerous if he knows we have lied to him. Akimaanisha kwamba itakuwa ni mbaya kama akijua kwamba tumemdanganya. We have no other option. We can't go there to make sure that he's dead. It's very dangerous. Akimaanisha kwamba hatuwezi kwenda huko chini tukahakikisha kama amekufa, ni hatari sana. Let's go and take Donald's body. Akimaanisha kwamba tuondoke na tukachukua mwili wa Donald. Baada ya kumaliza mazungumzo yao kwa lugha ya Kiingereza, waliondoka hapo wakiwa hapo kwenye tope zito, ila kwao halikuwa na uzito wote ule. Huyu mwanaume ambaye alikuwa anakimbizwa, jina lake alikuwa akifahamika kama Zakaria Mansur. Tayari alikuwa amefanikiwa kutoka nje ya gereza hilo la kutisha mno baada ya kutumikishwa vya kutosha. Leo alikuwa huru, lakini akiwa yupo kwenye hali mbaya na kujirusha kwenye maporomoko ambayo hata hakujua mwafaka wake ungelikuwaje. Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Arani Mwaiponela, alikuwa amekaa kiti cha kando akiwa anaangalia na mzee Khalfani Hamisi ambaye alitajwa na Kadel kwamba ndiye aliyekuwa ameweza kumsaidia kuingia ndani ya nchi ya amani. Kwa muda wote huo ambao alikuwa amekaa mbele ya Mheshimiwa Rais hakujua kama pembeni yake kulikuwa na mtu mwingine. Haya mambo umekuwa ukiyafanya kwa muda gani? Mambo yapi mheshimiwa? Unakumbuka nimekuuliza swali kuhusu kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Kadel? Ndio. Unamfahamu? Hapana. Una uhakika? Ndio mheshimiwa. Ni hatari na ni kosa kubwa sana kuweza kudanganya mbele ya rais wako bila hata uoga wote ule. Si unajua adhabu yake? Ndio mkuu. Okay, haina tatizo. Mheshimiwa baada ya kuongea hayo maneno alinyosha mkono wake kwa mlinzi. Hakuuliza, alimpatia mheshimiwa huyo bastola. Mzee huyo alishtuka sana, rais na bastola wapi na wapi? Mfungulieni. Alishangaa yeye hakufungwa, lakini cha ajabu ni kwamba alisikia sauti ikiamuru mtu aweze kufunguliwa. Ndipo aliposikia sauti ya kishindo Hatua kama 10 kutoka yeye alipokuwepo. Aliogopa mno. Ulikuwa ni mwili wa Kadel. Unajua sababu ya msingi tangu jana nimekuacha tu bila kuweza kuuliza chochote kile? Hapana. Nitaka kujitafakari kwanza nijue kama unajutia ulichokuwa umekifanya na ndo maana nimekuleta huku, lakini cha ajabu ni kwamba bado unaonekana kuwa ni mbishi sana na kuzidi kumdanganya mpaka rais wako. Hilo ni moja kati ya jambo la hatari sana na la hovyo sana ambalo umewahi kulifanya kwenye maisha yako. Ulisikika mguno mkali sana baada ya risasi kupenya kwenye goti la mzee huyo, na ndicho kilichomkurupua Kadel akarudisha fahamu zake. Alikuwa anamuona rais na walinzi wengine tofauti na Josh ambaye alikuwa amezoea kumuona mbele yake. Pembeni alikalishwa mtu ambaye jana yake alitoa ushuhuda kwamba ndiye ambaye alikuwa amemfanikishia kuweza kuingia ndani ya nchi. Alishtuka mno. Huyu unamjua? Rais akamuuliza mzee huyo akiwa anamnyoshea Kadel. Mzee Karufani alikosa jibu, akabaki akiwa amekaa tu anasikilizia maumivu. Papa! Zilipigwa risasi nyingine mbili kwenye goti lake la pili, zilimfanya amwage machozi. Goti ni sehemu ya muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, na ndio maana hata maumivu yake kuyahimili yanahitaji moyo sana. Namjua. Kwa nini ulikuwa unanidanganya? Nisamehe sana mheshimiwa. Ulianza vipi kuanza kuwapenyeza magari ndani ya nchi yangu, mtu wa usalama kabisa kama wewe? Tamaa ya pesa mheshimiwa. Unakumbuka nilikuuliza kama unalipa shilingi ngapi? Ndio. Nilivyokuuliza kama inakutosha nijibuje? Inanitosha. Sasa hiyo tamaa na umri wote huo unaitolea wapi, na hizo pesa unaenda kufanyia nini? Swala mheshimiwa lilimwacha kinywa wazi, alishindwa hata kujibu zaidi ya kubaki na mwangalia tu kwa huruma mzee huyo. Mpuzi mkubwa wewe. Nakuuliza unanikalia kimya mimi, eh? Rais alichukia sana na kunyanyuka hapo kwa hasira sana, akamwangalia sana huyo mzee na kumiminia risasi zote zilikuwa zimebaki kwenye bastola yake kichwani. Mzee huyo alipoteza maisha hapo hapo. Kitendo hicho kilimfanya Kadeli afumbe macho kwa kabisa kukutana na rais mwenye roho ngumu kama huyo kwenye maisha yake yote. Nitakurudia siku nikiwa niko vizuri, maana leo naweza nikakuwa hata wewe hapo, jambo ambalo sitaki kabisa nilifanya leo. Alimtizama Kadeli kwa muda baada ya kumtamkia maneno hayo, kisha akawapa maelekezo vijana wake wamhamishe huyo mtu wampeleke kwenye magereza ya siri ambayo huaga wanafungwa watu wanapokuwa wamekamatwa na usalama wa taifa, huku hata nafasi ya kuja kuonekanika tena uraiani waga ni ndogo mno. Kisha yeye akatoka humo ndani. Ndani ya ofisi kubwa za tajiri Kani Vansi za Gota, maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam, msafara wa magari ya Ikulu ulikuwa unapaki kwenye hilo eneo. Alishuka Mheshimiwa Rais, alitazama mpaka juu ya jengo hilo ambalo liliandikwa kwa maneno makubwa sana, Kanivasi Plaza. Alitafakari kwa muda, ni wazi hata mwenyewe alishangazwa sana na utajiri wa ghafla sana mtu huyo. Ujio wake ulikuwa ni wa ghafla sana, hakuna mtu hata mmoja ambaye alitegemea kuweza kumuona mheshimiwa ile eneo kwa huo muda, na ndio maana hata walinzi walishtuka sana, lakini hakuwa na namna ya kuweza kumzuia. Mkubwa wa nchi hiyo alikuwa ana uhuru wa kuweza kwenda eneo lolote lile na kwa wakati wote ule. Taarifa ilimfikia akiwa ndani ya ofisi yake. Alishtuka sana baada ya kuambiwa mheshimiwa rais alikuwa amefika ndani ya hizo ofisi zake. Alisogea kwenye kamera zake za ndani na kuchungulia. Kweli aliona msafara wa mheshimiwa rais akiwa anaingia ndani ya ofisi hizo. Ilikuwa ni jambo geni sana kwake. Isingelikuwa rahisi tu mheshimiwa kufika sehemu bila kuwa na sababu ya msingi. Akiwa yupo kwenye mawazo yake, alisikia mlango ofisini kwake ukiwa unagongwa. Haikuwa kawaida kwa sababu angepigiwa simu moja kwa moja. Alimruhusu mgongaji aingie. Alikuwa ni katibu wake, msichana mmoja mrembo sana. Mheshimiwa Rais yupo hapo mapokezi, anakuhitaji bosi. Sauti ya kistaarabu sana ilitoka huyo mrembo, ilipenya vizuri sana kwenye masikio ya mwanaume huyo. Hakujibu hata, alijifuta jasho usoni na kutoka humo ndani akiwa analazimisha tabasamu kwenye uso wake. Karibu sana mheshimiwa. Aliongea kwa kujikaza tu, ila moyo wake ulikuwa ni wenye hofu sana. Alijaribu kuweza kutuliza kichwa na kujiuliza mheshimiwa angelikuwa amefuata kitu gani hapo, lakini hakufanikiwa kabisa kulipata jibu la swali lake. Ikamlazimu kuwa mpole tu ili kuweza kupata mwafaka wa kila kitu ambacho kilikuwa kimemleta mheshimiwa mara hapo. Ni jambo kubwa sana la kufurahisha sana ninapokuwa ninaona kwenye nchi yangu wawekezaji kama nyie mnaendelea kuwekeza kwa nguvu sana namna hii, na inaleta picha nzuri sana kwamba hii nchi kwa miaka kadhaa ijayo mbeleni itakuwa ni sehemu nzuri sana kiuchumi. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hilo. Nilipata taarifa kuhusu uwekezaji wako nchini, nikaamua nije nijionee tu mwenyewe, maana sikuwahi kabisa kukufahamu kabla ya leo. Nafikiri kwamba ni vyema kama hutojali tu na mazungumzo kidogo.
Mheshimiwa baada ya kumaliza alijikoza kidogo na kutulia kuweza kumsikiliza mwenyeji wake anazungumza nini mbele yake. Haina shaka mheshimiwa, hata mimi nashukuru sana kwa hili kwa sababu ni bahati sana mtu wa kawaida sana kama mimi kuweza kupata bahati ya kuweza kutembelewa na rais kama hivi. Sio jambo dogo kwangu mimi, ni moja kati ya sehemu ya kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu. Alijibu kwa kujiamini, ila kwa mtu ambaye angeweza kumwangalia vizuri angejua kabisa kwamba hayo maneno hayakutoka moyoni, bali alijibu kwa hofu tu juu ya jambo fulani. Alimuongoza mheshimiwa mpaka kwenye chumba ambacho wangekaa wawili tu basi, ili wakamilishe hayo mazungumzo ambayo yalionekana kumleta mheshimiwa rais ndani ya eneo. Nilishtuka sana baada ya kusikia kwamba ndani ya nchi yangu kuna tajiri mkubwa sana ambaye aliibuka ghafla sana bila hata kujulikana ametokea wapi. Najua ni vizuri sana nchi kupiga hatua namna hii, lakini pia sio vibaya kama na sisi tukiwa tunajua japo kwa kidogo tu mahali ulipotokea mpaka ukaweza kufika sehemu kama hii, kutakuwa kuna jambo la kujifunza pia kwako. Naweza kujua story yako japo kidogo tu Mr. Canvas? Swali la mheshimiwa kwake lilikuwa ni kama kisu kikali sana kwenye ubavu. Hilo swali alijua kabisa lilikuwa na mtego ndani yake. Maelezo yake ndio kwenda kuamua hatima yake. Alitulia na kuvuta pumzi kwanza. Naitwa Canvas Zagota, ni mkazi na mzaliwa wa jiji la Arusha, japo kwa sasa hivi naishi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa ni mchimbaji mdogo wa madini huko Arusha kwa miaka mingi sana, mpaka siku moja ambapo neema ilinishukia nikabahatika kupata madini kwenye uchimbaji wangu, na hapo ndipo nilipoamua kuhama ndani ya jiji la Arusha na kuhamia huko. Niliwaza sana kuhusu kitu cha kufanya ambacho kitaweza kunihakikishia uwekezaji ambao utanifanya niwepo sokoni kwa muda mrefu sana. Na ndipo nilipoanza kujiwekeza kwenye hizi biashara ambazo ninazo mpaka leo na ndizo ambazo zimenifanya mpaka sasa hivi naonekana kama nina pesa sana. Michezo ya akili inahitajika sana, na ndicho alichokuwa amekifanya Canvas. Alijua kabisa kwamba anadanganya, ila alitumia ukweli ambao ulikuwa umechanganyikana na ukweli kidogo sana ndani yake. Ila baadaye ni kama mambo yakienda tofauti na alivyokuwa ametegemea, angelikuwa na sehemu ya kuweza kujitetea. Nimevutiwa sana maelezo yako, lakini na maswali kadhaa ambayo nahitaji majibu. Swali la kwanza, unamjua mtu mmoja anaitwa Allen? Hilo swali likamshtua sana. Alivuta kumbukumbu zake. Siku ya mwisho kuonana na mwanaume huyo ni siku alipokuwa amemkamatisha kwa watu ambao walijitambulisha kwake kama makomando kutoka ndani ya nchi ya Libya. Baada ya tukio lile, alienda kulala kwa lazima na mke wa huyo rafiki yake ambaye asubuhi hakumuona, na baada ya wiki moja alisikia kwamba alikuwa amekutwa akiwa amekufa yeye na binti yake pembezoni mwa bahari. Uso wake uliloa jasho. Lilikuwa ni swali zito mno kwa upande wake. Alikuja kushtuka na Mheshimiwa Rais. Unamaanisha kwamba hujanisikia au hujanielewa? Kwa inga alilokuwa nalo akajikuta nakubali. Ndio namjua. Unamjuaje? Nani kwako? Mheshimiwa, kuna ulazima wote wewe kuanza kuniuliza kuhusu maisha yangu kiundani namna hiyo wakati umesema hapa yaliyokuleta ni mambo ya kibiashara? Hapo sasa alitoa uoga wote kwenye moyo wake baada ya kukumbuka kwamba yeye alikuwa ni mtu tajiri sana. Hata hivyo alikuwa na watu hatari sana wa kumhakikishia ulinzi. Hakutakiwa kabisa kuwa na hofu kiasi hicho. Alikunja koti lake na suti yake na kuliweka vyema kabisa, kisha alikaa mkao wa nne engo bila wasiwasi, huku mheshimiwa akiwa anamwangalia tu mtu huyo alivyokuwa anakosa heshima kwa mkubwa wake wa nchi. Najua hizo pesa ndio zinazokupa kiburi kwa sasa hivi, ila kumbuka na uwezo wa kuweza kufanya kwa siku moja tu ukawa masikini wa kutupwa kwenye nchi. Hata watu ambao unajua kabisa kwamba wanakupa kiburi kwamba watakulinda wakakukimbia. Hapo unaongea na rais wa nchi na sio mshikaji wako. Jitahidi sana kuwa na heshima. Wewe utajiri wako unapaswa kabisa ukawalingia watu wengine kabisa na sio mimi hapa. Na kunikalia mikao yako ya ajabu ajabu namna hiyo. Saini yangu moja tu inaweza kukuvua huo utajiri wako, na amri yangu moja tu inaweza kukufanya ukakamatwa muda wote ule kuanzia sasa hivi. Hivyo unapaswa uwe msikivu tena kwa heshima sana. Kisha unijibu maswali ninayokuuliza. Nilikuja hapa kistaarabu na hitimisho hapa nitafanya ndio kistaarabu. Mheshimiwa alimuonya kwa weledi Canvas kwamba pesa zisimzuzue, akajisahau kabisa kwamba huyo mbele yake ni rais wa nchi, hivyo alikuwa anatakiwa kuweza kumheshimu. Alishusha miguu yake na kukaa kama kawaida. Baada ya mheshimiwa kuona amerudisha heshima sasa, alihitaji majibu yake. Najua wewe ndiye mtu ambaye ulikuwa karibu na huyo mtu tangu muda kidogo sana nyuma huko, na alikusaidia sana kwenye maisha yako na kukutoa kwenye umaskini mkubwa sana, lakini baada ya hapo ndipo alipopotea tena na kwenda kusikojulikana. Hivyo sitaki kabisa tupotezeane sana muda hapa. Nahitaji kujua Allen au Zakaria alipelekwa wapi. Kuhusu kilichotokea kwako nitakutafuta siku nyingine, ila leo nahitaji kujua kwamba mtu huyo alienda wapi. Canvas alihisi kama vile yuko ndotoni. Mambo ambayo alijua kwamba ilikuwa ni siri yake peke yake, lakini haikuwa hivyo, ni jambo ambalo lilikuwa tayari kwenye mikono ya watu wengine. Unamaanisha nini mheshimiwa? Mimi ni rais wa nchi. Hakuna jambo litafanyika ndani ya nchi afu nisilijue. Usiyakuze haya mambo.
Utajutia maisha yako yote bwana mdogo. Allen yupo Libya. What? Yes, alichukuliwa na makomando wa Libya. How? Watu ambao walikuja kumchukua ndio walionipa hayo maelezo. Ilikuwaje? Tatizo lilianza baada ya mimi kupost ile picha. Picha ipi? Wakati nafika ndani ya ile jiji baada ya kuitwa na Allen, alinizuia sana nisije nikampiga picha hata kwa bahati mbaya. Itakuwa ni hatari sana kwake. Kwangu mimi sikuona tatizo kwa sababu nilijua kwamba ni mtu wa kawaida tu kama mimi hivyo. Siku moja nikatafuta kamera ya siri na kuitegesha kwangu kisha nikamuita. Alivyokuwa amefika pale, nilimshawishi mpaka kama amegeukia upande ambao nilikuwa nimeficha kamera ambayo nilikuwa nimeitegesha iweze kuchukua picha kila baada ya sekunde kadhaa. Na kwa muda ambao nilikuwa nimeweka niliamini kabisa kwamba itakuwa hivyo. Ni kweli, baada ya muda alivyokuwa ameondoka nikaenda kuangalia, nikazikuta picha. Lengo langu nilikuwa nataka nimpongeze kwa yote ambayo alikuwa amenitendea na kusema asante ili jamii pia ijue. Baada ya kuipost ile picha ndipo matatizo yalipoanzia. Kanivasa akamuelezea mheshimiwa tukio zima mpaka lilivyokuwa limefikia mwisho. Alivuta pumzi sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amefungwa ndani ya nchi ya Libya, si ndio? Ndio, kama watakuwa hawajamuua. Sawa, nitakutafuta siku nyingine. Mheshimiwa alitoka humo ndani kichwa kikiwa cha moto mno. Alifika sehemu yalipo magari, aligeuka na kuangalia nyuma kwenye jengo hilo kisha akaingia kwenye gari na safari ya kurudi Ikulu ikaanza. Tukitoka hapo msikilizaji, turudi kule kwenye varangati la mtaalamu Zakaria baada ya kujirusha katika makorongo kule. Unaambiwa kwamba mawazo yao hayakuwa sahihi kabisa kuondoka hilo eneo na kujua kwamba Zakaria amejirushia kwenye yale maporomoko makubwa. Mwanaume hakuwa mbali. Wakati anaruka alijiachia kwa wepesi baada ya kuona mti mmoja hivi mkubwa sana pembeni ya yale maporomoko yalipokuwa yameanzia, ukiwa na mizizi mirefu sana na miembamba mno. Wakati akiwa anaruka chini aliinama na kuruka na mzizi mmoja ukiwa kwenye mkono wake. Kiza totolo ambacho kilikuwepo pale kilimfanya asiweze kuonekanika kwa hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya. Hivyo waliondoka wakijiaminisha kwamba alikuwa amekufa kwa kudumbukia huko maporomokoni, japo mmoja wao aliwahakikishia kwamba mtu huyo hakuwa amekufa huko alikokuwa. Hawa watu ambao walikuwa wamemfuata na kuhitaji kumuua Zakaria walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wasiri wa mkuu wa majeshi wa Libya, na hawa ndio watu ambao walimfanya kuwa na kiburi popote pale alipokuwa anatembea. Walikuwa ni watu ambao utengenezwaji wao ulikuwa umesimamiwa na yeye mwenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye alijua ndani ya jeshi la nchi zaidi yake tu yeye mwenyewe. Zakaria baada ya kuona ukimya wa muda mrefu alijirusha juu na kutua akiwa amechuchumaa. Alisogea kwenye mti mmoja ambao aliukagua vizuri kisha akachuma majani yake na kuanza kujisugua sehemu ambazo zilikuwa zinatoa damu kwa sababu ya kuchomwa na visu, na mengine aliyatafuna, lengo likiwa ni kuweza kuzuia damu hiyo isiendelee kutoka. Alifanya hiki kitu kwa dakika 5 hapo kisha akawa ameinama chini na kunywa maji ambayo alikuwa ametuama. Alisimama vizuri na kufumba macho yake, alikuwa anasikilizia kama kulikuwa kuna mjongeo wa kitu chochote kile ndani ya ile eneo. Aliona kumetulia sana, akafumbua macho yake na kuanza kurudi kwenye ile njia ambayo alikuwa amekuja nayo wakati akiwa anafukuzwa na hao watu, japo umakini ulikuwa ni mkubwa mno. Alienda kwa takriban dakika 40 mpaka alipoanza kuona ukuta mmoja mrefu sana kwa mbali sana. Alisogea mpaka alipobakisha 100%, alipanda juu ya mti mmoja mrefu sana ambapo hapo alianza kuangalia mazingira ya ndani ya ule ukuta. Mwanga ulikuwa unaonekanika kwa mbali sana. Hilo halikuwa jengo geni kwake. Alikuwa ameishi muda wa kutosha ndani ya jengo hilo na ndilo lilikuwa jengo la gereza la Hazwa. Baada ya kuliangalia kwa muda mrefu sana kwenye kichwa chake, alikuwa amepata jibu ambalo alilitaka. Masikio yake yalihisi ni kama vile kulikuwa kuna muungurumo, basi bila shaka lilikuwa ni gari. Kidogo alishangaa kwa sababu alizoea kutolewa kwa helikopta nje ya jengo hilo na kurudishwa kwa helikopta akiwa amefungwa macho. Aliingiza mkono wake kwenye nguo yake ambayo ilikuwa imechakaa sana. Alitoka na ramani kwenye mkono wake. Ni ramani ambayo anaonekana kuichora mwenyewe na ndio maana alielewa kiurahisi sana. Kuna sehemu kulikuwa na rangi nyekundu ikiwa inaonyesha alama ya barabara. Alitazama vizuri tena ramani hiyo na kushuka juu ya mti huo. Aligeuka kila upande, aliona kuna kama kaupenyo hivi kwenye miti, upande ambao alijiridhisha kuweza kupita. Ni kweli baada ya kufika hapo aliona kuna njia nyembamba sana ambayo ni wazi ilikuwa inatumika kwa kubahatisha sana kutokana na kuwa bado haikuwa vizuri kwa kupita. Alijipenyeza kwenye hicho kinjia mpaka alipokuwa amefika sehemu ambayo hicho kinjia kilikuwa kimefunikwa na majani mengi sana. Wakati wa mvua zilikuwa zimeisha, kiza kilikuwa totolo ndani ya eneo hilo.
Lengo lake lilikuwa anataka kuwahi kwenye barabara, kuamini kwamba alichokuwa amekisikia kingelikuwa ni gari, basi gari hiyo ingemsaidia kuweza kupita, na kwa namna eneo ambavyo lilivyokuwa alijua barabara itakuwa imezunguka sana, ndio maana alikuwa anahitaji kutumia shortcut ya huo msitu ambayo alikuwa anaikisia tu ili awahi gari hiyo kwa mbele. Alitulia baada ya kuhisi kama vile kulikuwa na mjongeo wa kitu karibu na hilo eneo. Alijibanza kwenye mti ili ashuhudie ni kipi hicho ambacho kilikuwa kipo mbele yake. Alitaka kutoa kichwa chake akakirudisha haraka sana baada ya kuona bonge la joka ambalo kichwa chake kilikuwa kinatoa toa mwanga hivi kwa mbali na macho makubwa sana mithili ya tochi. Alihema kwa shida sana kutokana na hofu ya ghafla ambayo alikuwa ameipata, ila alijionya na kubana pumzi. Kama angekurupuka tu asingefika mbali bila joka hilo kuweza kumshtukia. Alijizungusha taratibu mpaka upande wa nyuma ambako kulikuwa kuna kiwiliwili cha hilo joka. Alirudi taratibu mita kama 10 hivi nyuma mpaka eneo ambalo kulikuwa kuna mkia wake, huku kichwa lake kubwa likiwa linaangaza kule mbele. Ni kama lilikuwa limehisi kwamba kulikuwa kuna harufu ya mtu maeneo hayo, japo lilikuwa halioni chochote kile. Ghafla sana Zakaria alizamisha nyembe zake kwenye mkia huo na kujibana nyuma ya mti. Joka hilo liliunguruma kwa maumivu, kichwa chake kiligeuka ghafla na kwenda kuishia kwenye mti ambao Zakaria alikuwa amejibanza nyuma yake. Lilijibamiza hapo kwa hasira na lilihisi kitakuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimelichoma kwenye mkia wake. Mkia ulikuwa umechomwa kwa urefu kwa mkono wa mtu, kwani baada ya kuzamisha viombe vyake mikono ilishushwa kwa nguvu sana, hivyo ni eneo kubwa sana ambalo lilikuwa limepata madhara kwa joka hilo. Joka hilo lilikuwa linagaragara tu kwa maumivu kwenye mti huo, likiwa linamtafuta nani ambaye alikuwa amefanya hilo tukio. Lilianza kuuma huo mti na kubandua magome yake kwa hasira sana. Mwanaume alifumba macho na kufumbua, alikuwa anataka kucheza kamali moja ngumu sana, na hapo alikuwa anaenda na muda ule mungurumo wa gari ambao alikuwa ameusikia. Alikuwa anahitaji kuwahi kwa mbele kutumia hiyo shortcut ambayo hata yeye hakuwa na uhakika nayo kama alikuwa yuko sahihi kwa ubashiri wake. Alitokea ghafla na kulenga jicho lilipo. Nyembe moja ilizamishwa kwenye jicho la joka hilo na nyingine ilizama kwenye nyama laini za mdomo, eneo ambalo midomo huwaga inakuwa imeungana, mdomo wa juu na mdomo wa chini. Alijichomoa haraka baada ya kusikia sauti kali ya hilo joka. Alijifyatua na kutua mbele kisha akaanza kukimbia. Alikoswa na joka hilo baada ya kurushwa mate, kisha likawa linasogeza kichwa chake kwa kasi sana kwa kutumia jicho moja, eneo ambalo alikuwepo Zakaria. Mungu alikuwa upande wake. Kujirusha kando ya mti mkubwa ndicho kilichofanya mate hayo yaishie nyuma ya huo mti na joka hilo kwenda kujibamiza kwenye huo mti. Baada ya kusikia hicho kishindo, hakusubiri tena, aliondoka hapo kwa kasi ya ajabu kuelekea ile njia ambayo alikuwa anaenda nayo. Alielewa kwamba kama joka hilo alikuwa lenyewe hapo kwa ile sauti yake, basi majoka mengine ambayo yalikuwa karibu na ile eneo lazima angeweza kusogea jirani na lile eneo, kitu ambacho kingelikuwa ni hatari sana kwa upande wake. Safari yake ilimfikisha eneo ambalo miti ilikuwa imeachana. Hapo alisimama kwa muda, aliwaza aelekee wapi. Mtikisiko kwa mbali wa ardhi ambayo ilionekanika kuwa laini sana ulimpa jibu la uhakika kwamba hakuwa mbali na kitu kama barabara, na inaonekana kuna gari nzito ilikuwa inapita kwenye hayo maeneo. Alisogea kwa haraka sana mbele yake, alikutana na tope zito ambalo mbele yake ilionekana barabara ndogo ambayo kwa makadirio ingetosha barabara moja tu. Huku nje kulikuwa na tofauti na ndani ya msitu ambao yeye alikuwepo. Huku kulikuwa kuna mwanga kwa mbali wa mbaramwezi, hivyo hata kuona vitu vya karibu ilikuwa inawezekana kabisa. Aligeuka baada ya kuona kama kulikuwa kuna taa kwa upande ule. Alimshukuru sana Mungu, lilikuwa ni gari na bila shaka lilikuwa ni lile ambalo alikuwa amesikia mungurumo wake ndani ya lile jengo la gereza. Alitabasamu kwa mbali ndani ya ndevu zake kwa sababu hilo lilikuwa linampeleka sehemu ambapo alipataka kiurahisi sana. Swali lilikuwa ni je, atalisimamisha vipi? Ila alijipa imani kwa sababu kulikuwa kuna tope, hivyo aliamini gari hiyo isingelikuwa kwenye mwendo kasi sana. Alijilaza pembeni mwa barabara na kumfanya aonekaneke kama lundo la tope tu kutokana na nguo zake zilivyokuwa za hovyo na chafu mno. Alihesabu 1 mpaka 3, akajinyanyua na kujirusha kwa nguvu sana. Hesabu zake alihitaji kushika upande wa nyuma hiyo gari baada ya kuona hana kitu ambacho anaweza kukiweka barabarani, na gari ikasimama. Ilikuwa ni Land Rover Gari moja lenye nguvu sana, ilikuwa ya kijeshi. Hesabu zake zilimuendea sawa kabisa. Alishika chuma cha mwisho kabisa kwenye engo ya mwisho kabisa ya gari ambalo lilikuwa na machuma mengi sana nyuma na halikuwa limefunikwa. Ile mtikisiko wa gari baada ya kudakwa na mtu ambaye mwili wake ulionekanika kuwa na nguvu sana uliwashtua wanaume wawili ambao walikuwa ndani ya hiyo gari wakiwa ndani ya kombati nzito za jeshi. Walionekanika kukonyezana hivi, kisha gari ikasimamishwa. Alishuka mmoja akiwa na bastola mkononi na kwenda nyuma kuchungulia kuona chochote kile. Akarudisha bastola lake kiunoni na kugeuka ili aingie kwenye gari. Lilikuwa ni kosa, mwanaume alikuwa yuko chini ya gari akajivilingisha baada ya kuona hatua za mtu huyo zikirudi mbele ya gari. Alijichomoa na kusimama. Yule mwanajeshi alihisi kama vile nyuma yake kulikuwa kuna kitu. Wakati anageuka alikuwa ameshachelewa. Mwanaume alipitisha zile nyembe zake mbili kwenye shingo ya mwanajeshi huyo ambaye alijishika na alikuwa anahitaji kupiga kelele ili amwambie mwenzake kilichokuwa kinaendelea nje, lakini hakuweza hata kutoa sauti. Alidondoka chini kama mzigo. Hicho ndicho kilichomshtua mwenzake ambaye aliangalia kwa Said Mila baada ya kuona mtu akijirusha na kutoka na huo mlango upande wa pili na kuachia risasi kwenye bastola yake ambayo ilimkosa Zakaria na kumbaraza kwa mbali sana kwenye bega lake. Mwanaume huyo alitaka kuongeza risasi nyingine ila alikuwa amechelewa. Mwanaume alikuwa amefika, alirusha ngumi ambayo ilizama kwenye tumbo la mwanajeshi huyo, akadondoka upande wa pili, akanyanyuka na kuupanga mkono. Alikuwa ni mwepesi licha ya kuwa na buti nzito kwenye mguu wake. Alitembea kwenye tope kwa wepesi na kupenyeza ngumi tatu kwenye mwili wa Zakaria ambapo ilimfikia moja tu na akarudi nyuma kiasi. Aliguswa eneo ambalo lilikuwa na jeraha. Mwanaume huyo akiwa anajiandaa kusogea alichotwa mtama mzito ambapo alikuwa anadondokea kwenye tope. Kabla hajatua alisindikizwa na teke zito kwenye shingo yake, alizimia hapo hapo. Mwanaume akamvua nguo zote mtu huyo na kuzivaa kwenye mwili wake pamoja na kutupa viatu vipovu ambavyo vilikuwa vimeisha kwenye miguu yake. Alikutana na pingu kwenye mfuko wa hiyo kombati, akampakiza mtu huyo mbele na kumfungia mikono yake yote miwili na kuanza safari kwenda kwenye ile njia ambayo watu hao walikuwa wanaenda nayo. Lilipita saa 1:30 akiwa yupo kwenye mwendo mkali sana, ndipo yule mwanajeshi alipozinduka, shingo yake ikiwa ina maumivu makali sana. Zakaria akiwa anaendesha gari kwa kasi sana kwa sababu alijua kama angeweza kufanikiwa kupita wengine kwenye ile njia na wakakuta kuna mwili wa yule mmoja wao ambaye alikuwa ameua kule nyuma, lazima wangeanza kumfuatilia sana. Mwanajeshi wakati alikuwa anazinduka alikuwa anaanza kuwa na matumaini ya nuru. Kile kiza kilichokuwepo hewani kilikuwa kimepungua taratibu. Kwa maumivu aligeuza shingo yake na kuangalia mtu ambaye alikuwa anaendesha baada ya kujikuta akiwa yuko uchi na mikono yake ikiwa imepigwa pingu. Alishangaa kwa nini mwenzake aweze kumfanyia kitu kama hicho. Hey, hebu acha utani wako. Ndio mambo gani haya kijinga haya ambayo unanifanyia? Naweza kukuua baada ya hapa, hebu nifungulie haraka sana. Alifoka akijua kwamba alikuwa anaongea na yule mwenzake. Zakaria aligeuza shingo yake akiwa ameshikilia usukani na sura ilikuwa imechafuka kwa ndevu. Hapo ndipo mwanaume huyu alipojua kwamba mtu ambaye alikuwa mbele yake hakuwa mwenzake kama alivyokuwa anafikiria. Akarejesha kumbukumbu zake nyuma za matukio ambayo yalikuwa yamempata kwa muda, ndipo alipogundua kwamba kwa mara ya mwisho alivamiwa na mtu huyo. Hey, si ndio wewe mpiganaji wa ulingoni maarufu sana kwenye ule ulingo wa mapambano ambao ulikuwa umeanzishwa na wakubwa kule gerezani? Umewezaje kutoka mle ndani ukiwa uko salama na ukafanikiwa kuweza kuwakimbia wale watu? Alipigwa na butwaa sana kuamini kama ingewezekanika kuwakimbia watu wa kazi sana namna ile, na ndio maana alibaki kwenye mshangao mkubwa sana. Unafanya kazi gani kijana? Zakaria aliuliza kwa sauti nzito sana. Mimi ni mpishi mle ndani. Mlikuwa mnaenda wapi muda huu? Mjini. Kufanya nini? Kuchukua chakula cha wafungwa. Waga mnaenda kila siku? Hapana, waga ni mara moja tu kwa wiki. Wale watu ni akina nani? Sauti nzito ilisikia kana muuliza mtu huyo. Kilikuwa kinaongelewa Kiarabu tu wakati huo, hivyo walikuwa wanaelewana vizuri sana. Zakaria alionekana kuwa ni mgeni na watu ambao walikuwa wamemfanyia mambo mazito siku hiyo hakuwahi kabisa kuwaona kabla, ndio maana alimuuliza huyo mtu pembeni yake ili aweze kupata somo juu ya watu hao. Mpaka sasa hivi nashangaa umewezaje kutoka salama ndani ya ule msitu. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba inaweza kuchukua hata nusu saa ikawaje kupata bado. Unahisi kwamba unanijua mimi? Ndio, nakujua sana, tena nilikuwa ni miongoni mwa wapenzi wa mapambano yako sana tu. Napenda namna jinsi ulivyokuwa unapigana. Nakumbuka leo kupoteza pambano moja tu ambalo baadaye ilikuja kugundulika kwamba ulikuwa umewekewa madawa ya kuweza kupunguza nguvu. Hivyo naelewa kabisa, lakini nasema hivyo kwa sababu Wale watu nimesikia habari zao za kutisha sana kuliko hata ambavyo nimekufahamu wewe kwa muda mchache sana. Wapo 10 tu na ndio waliokuwa wamemweka yule mtu madarakani baada tu ya kuweza kumua mheshimiwa rais. What? Zakaria aliuliza huku akiwa anasimamisha gari kwa nguvu sana. Hizo stori hakuwahi kabisa kuzisikia kabla. Leo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kuzisikia, hivyo alishangazwa sana maelezo ya mtu huyo ambaye alidai kwamba alikuwa ni shabiki yake mkubwa sana wa mapambano ambayo alikuwa anayafanya ndani ya gereza hilo la kutisha. Kwamba hujui au unanitania? Unazungumzaje kiwepesi hivyo kwamba wale watu ndio waliokuwa wamemweka madarakani? Mbona ni kitu ambacho hakiwezekani? Yule sio mheshimiwa rais kama wengi wanavyojua. Ila ninachokijua mimi ni kwamba yule mtu alimuua mheshimiwa rais na kujibadilisha muonekano wake. Na hilo alilifanikisha kupitia wale watu wake 10. Na ndio maana nimeshangaa wewe umewezaje kuweza kuwakimbia watu ambao wanasema kwamba ni hatari sana kama wale. Hili jambo ulijuaje? Kuna siku nikiwa niko ndani ya gereza wakati napeleka chakula ndani, niliweka na kutoka, lakini nilivutiwa na maongezi aliyokuwa anayafanya kwenye simu kwamba kuna baadhi ya mali za serikali alikuwa anahitaji kujimilikisha hivyo. Hata hivyo alikunitisha sana, ila kilichokuja kunishtua ni baada ya kusikia akiwa anasema kwamba ndio maana nilimuua rais kwa sababu ndiye ambaye alikuwa ni kipingamizi kwangu kwenye kuweza kufanikisha mambo yangu. Nilibaki nilikuwa najiuliza sasa, kama huyu anadai kwamba alimuua mheshimiwa rais, na alikuwa nani sasa? Nilifungua kioo taratibu na kidogo sana. Nilishtuka baada ya kumuona mtu huyo akiwa anatoa ile sura yake bandia usoni mwake. Niliogopa mno yani. Ulimuona nani? Mkuu wa majeshi. What? Yes, yule ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Libya, japo watu wote nchini na duniani wanajua kwamba yule ni mheshimiwa rais, ila kiuhalisia ni kwamba mheshimiwa rais alishakufa kitambo sana. Na hao watu wake 10 ndio waliofanya mipango yote na kuifanikisha hilo swala. Ulichukua hatua gani baada ya hapo? Mkuu wa majeshi ananifanya niishi. Naishi kwa kufuata amri zake. Sasa ulitaka mimi nifanye maamuzi gani zaidi tu ya kuachana nayo mambo? Kwani nchi haina mkuu wa majeshi? Hicho hata mimi kilinishangaza sana, kwa sababu kuna muda uwaga wanaonekanika pamoja. Unaiona sura ya mheshimiwa rais, pembeni yake pia unamuona mkuu wa majeshi. Sasa nahisi hata mkuu wa majeshi naye ni mtu tu mwingine wa kawaida sana ambaye amewekwa pale. Unajua wanapopatikana hawa watu 10 na jinsi hilo tukio lilivyokuwa limefanyika, hakuna anachokijua chochote kile, kwa sababu watu wanadaiwa kwamba waga waonekani kabisa, labda mpaka kuwe kuna dharura. Inasemekana kwamba walikuwa wanaishi mle mle ndani ya gereza, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anasubiri tu amri ya mkuu wao ili wamuue. Sasa sijui ilikuwaje mpaka leo nikasikia kwamba kuna mfungwa ametoroka na waliambiwa kwamba wao wamtafute. Baada ya kuona hapo ndo nimeanza kushangaa, kumbe ni wewe. Na sijajua umeweza vipi kuwakimbia watu kama hao, ila ukihitaji kuweza kuwapata njia ni moja tu, kumtumia mkuu wa majeshi huyo huyo, kwa sababu ndiye pekee ambaye anajua huku aliko. Na anajua kabisa kwa sasa watasambazwa sehemu nyingi sana, kuweza kutafuta jeshi litakusakama sana. Maneno ya huyo mtu yalimfanya aelewe kwamba huyo mtu ambaye walikuwa wanamchunga alikuwa ni yeye mwenyewe, haikumpa shaka, ila habari za kuambiwa kwamba huyo hakuwa mheshimiwa rais bado kichwa chake kilikuwa ni kama vile hakitaki kabisa kukubaliana na huo uhalisia. Umebaki muda gani hapa mpaka kuweza kufika mjini? Mtu huyo aliangalia nje vizuri kisha akatamka, kwa hapa kama utakuwa na mwendo wa kasi sana ni masaa 5 mpaka 4, lakini kama utakuwa ni kawaida tu kuna masaa kama 8 hivi mpaka 10. Kwenye maisha yako usije kabisa ukaombea uje kukutana na mimi tena, itakuwa ni hatari sana kwa usalama na pumzi yako. Alikunja ngumi yake baada ya kutamka hayo maneno na kupitisha kwenye shingo ya mtu huyo ambaye alizimia hapo hapo. Alimrusha nje kabisa na kulitoa gari lake kwa kasi sana kuelekea ndani ya jiji la Tripoli. Hakuona haja ya kuweza kumuua kijana huyo kwa sababu alitoa ushirikiano wa kutosha sana kwake. Masaa uwaga yasimami, masaa 4 tu pekee yalimtosha mwanaume huyo kuweza kutia mguu wake ndani ya jiji la Tripoli kwa spidi kali sana aliyokuwa nayo. Ilikuwa tayari ni asubuhi. Gwanda la jeshi ambalo lilikuwa lipo kwenye mwili wake lilimfanya apite sehemu yoyote ile bila hata kugunduliwa na mtu yoyote yule. Alifika sehemu moja hivi ambayo ilikuwa ina shedi ya mafuta, aliacha gari hilo hiyo sehemu kisha akaondoka kwa mguu. Hakuhitaji hata kuacha alama yoyote ile sehemu ambayo alikuwa anapita. Alishia kwa nyumba yake, ila hakuweza kabisa kuingia ndani ya nyumba hiyo. Ilionekana kuwa na watu ambao walikuwa wanaishi hapo. Alitamani sana kuenda na kuingia ndani, ila alikuwa anakumbuka matukio mengi sana ya mke wake pamoja na mtoto wake wa kiume. Moyo ulimuuma sana. Licha ya kujua kwamba ndani ya eneo hilo kulikuwa kuna vitu vyake vya asili ambavyo aliamini hakuna mtu Alikuwa na uwezo wa kuweza kuvipata, lakini hakuona kama ulikuwa ni muda sahihi wa yeye kufanya hilo jambo ambalo alihitaji sana kulifanya. Aligeuka na kuondoka hiyo sehemu. Baadhi ya watu wakiwa wanamshangaa mwanajeshi kuzurura zurura tu ovyo ovyo mtaani. Hata hivyo hakuna ambaye alimjali sana. Safari yake ilimpeleka kwenye eneo ambalo kumbukumbu zilimpeleka mbali sana. Alikumbuka vyema kwamba hilo eneo kwa mara ya mwisho aliambiwa kwamba hapo ndipo hatima maisha yake ilipo. Ilikuwa ni ile sehemu ya makumbusho ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni kama vile imesaulika kwa sababu hakukuwa na mlinzi yoyote wala mtu yoyote ule, palichakaa mno. Alienda kwenye mwamba mmoja ambao ulikuwa uko gizani. Akawa hakumbuki namna ya kuweza kuzama huko chini ambao kulikuwa na kila kitu chake. Hivyo unavyoona hapo vyote vipo chini yako. Unaweza ukajiuliza kwa nini vinaonekana ni vichache sana, ila nimekuja kuvihifadhi eneo kama hili. Unatakiwa tu kujua hayo makaratasi unayoona hapo yanahalilisha umiliki wa mali nyingi sana kwenye nchi. Ukipata nafasi utakaoyapitia. Kwenye huo mlango na kila kitu, siku ukihitaji kukuja tamka kwa sauti yako tu mwenyewe. Jitaje jina lako mara tatu pamoja na kutumia jicho lako, kila kitu kitafunguka hata kama utakuwa uko nje. Mtu mwingine akiita hakuna kitakachotokea isipokuwa wewe hapo. Kwa mimi naishia hapa. Nadhani kabisa umeshajua maisha yako yalivyo sasa hivi. Kila kitu ni juu yako. Kazi kwako. Ni maneno ambayo yakumbuka vyema sana, aliwahi kuambiwa na Razak Hakim siku ya mwisho kabisa wao kuonana. Tangu hapo hakuwahi kabisa kusikia stori ya mzee huyo tena. Aligeuka huku na huku kama kulikuwa kuna mtu mwingine ndani ya eneo hilo, lakini hakuona chochote kitu. Aligundua hata yule mlinzi ambaye alikuwaga hapo atakuwa aliuawa na yule mzee kama alivyokuwa amemwahidi kwamba lazima atamuua tu kwa namna yoyote ile, ili kuweza kulinda hiyo siri ambayo haikutakiwa kabisa kutolewa kwa mtu mwingine yoyote yule. Alifanya kama maelekezo yalivyokuwa yanamtaka afanye. Kweli jabali hilo lilifunguka. Akaona ngazi ambazo zilikuwa zinafuata kuelekea jabali hilo kuelekea chini, hivyo likajifunga tena. Alishangaa milango mpaka ndani ikawa inafunguka tu baada tu ya kulitaja jina lake mara tatu kama alivyokuwa amepewa maelekezo. Mwanaume akatabasamu tu na kuingia mpaka ile sehemu ambayo ilikuwa na ile masanduku mawili. Alifungua ile la kwanza kwa kutumia jicho lake likafunguka. Alikutana na dhahabu kama alivyokuwa ameziacha. Hakushughulika nazo sana. Aliyashika ile makaratasi ambayo yeye alijua hivyo yalikuwa hapo kwenye bahasha kadhaa hivi, ambayo bila shaka alijua kwamba mzee yule alikuwa ameyapanga vizuri. Aligusa bahasha hiyo na kuiweka kwenye mkono wake na aliyatoa na kuanza kupitia moja moja. Alishangazwa na kile ambacho alikuwa anakiona. Ilikuwa ni milki ya visima vingi sana vya mafuta ndani ya nchi hiyo, na kila sehemu kulikuwa na jina lake yeye. Sasa alielewa ni kwa namna gani baba yake alifurahia sana kuzaliwa mwanae huyo wa kiume ambaye pia ndiye alikuwa ni mtoto wake wa pekee kabisa kwenye familia ya mzee huyo. Aliliacha na kwenda kwenye sanduku la pili ambapo alipolifungua tu alikutana na picha ambazo zilikuwa zimepangwa kwa usahihi mkubwa sana. Hakutaka hata kujikumbushia mambo ambayo muda wake ulikuwa umepita tayari. Lengo lake kubwa haikuwa picha. Pembeni ya picha hizo ulikuwa umehifadhiwa upanga ambao alikuwa na historia nao kubwa sana. Kwa mara ya kwanza anafanya kazi kubwa ya kwanza baada ya kutoka ndani ya nchi ya China. Aliutumia huo upanga kuweza kuiteketeza kundi la magaidi ambalo lilijulikana kwa jina la Alihi the Soldier of Jezira. Ndo huo upanga ambao pia alienda nao ndani ya Beggars. Hakusahau matukio ya kutisha sana ambayo alikuwa ameyafanya kwenye familia ya Amadou Mbaye. Kupitia huo upanga wake alikuwa ameutoa kwenye ala yake na kuangalia kwa umakini mkubwa sana. Aliutoa upanga huo na kulifunga sanduku hilo, kisha akarudi kwenye sanduku la kwanza. Alichukua vipande vilivyo vya dhahabu kisha akafunga vizuri masanduku yote mawili na kutoka humo ndani. Alijua mwenyewe kitu ambacho alikuwa anahitaji kwenda kukifanya. Safari yake ilishia kwa sonara mmoja hivi ambaye baada ya kuona dhahabu moja ambayo ilikuwa ni yenyewe kabisa, mate alimtoka. Aliuziwa kwa pesa ya Kitanzania milioni 200 pale pale, japo aliomba alipwe kwa dola na moja akabaki nayo kwenye mfuko wake. Alijua mwenyewe kazi yake ilikuwa ni ipi, japo pia dhahabu hiyo aliiuza kwa hasara, ila hakujali sana. Alienda kwenye duka moja kubwa la nguo, alinunua suti ya bei sana. Kisha akanunua begi la thamani ambalo aliweka nguo chache za ziada alizokuwa amezinunua pamoja na upanga wake. Hakukaa sana, akaingia ndani ya airport.
Ndege hiyo ilionekana kuelekea ndani ya nchi ya Tanzania. Mwanaume alifika hapo akiwa na ndevu za kutosha kwenye uso wake. Hakuna mtu ambaye angeweza kumjua kwa namna jinsi alivyokuwa anaonekanika, pamoja na pasipoti yake ya magendo kwenye mkono wake. Akiwa kwenye hiyo ndege, wakati ikiwa inaanza kuondoka, aliona kuna wanajeshi walikuwa wanaingia pale kwenye airport wakionekanika kutafuta kitu. Hata hivyo, alikuwa tayari yupo ndani ya ndege kuelekea kwenye nchi ambayo alijua wazi kulikuwa kuna familia yake na alikuwa anahitaji sana kuwaona. Mke wake ambaye alikuwa ni mzuri sana alijikuta akiwa na tabasamu baada ya kumkumbuka binti yake ambaye alimpenda kuliko mwanadamu yeyote yule kwenye maisha yake. Tukitoka hapo tuende upande mwingine wa simulizi. Jina la Sky the Magic lilikuwa lipo kwenye skrini kubwa za wanaume wa usalama wa taifa. Walikuwa wanahitaji kumjua mtu ambaye ilisemekana kwamba alikuwa na taarifa nyingi sana za siri za mtu ambaye alidaiwa kutafutwa na watu wengi sana. Zoezi zima lilikuwa likisimamiwa na mkurugenzi mwenyewe wa usalama wa taifa. Hata rais alikuwa yupo kando ya hilo eneo, alikuwa anahitaji ashuhudie kile alichokuwa ameambiwa, kama je kilikuwa ni kitu cha kweli au alikuwa amedanganywa na Kadeli. Bosi huyu mtu anaonekana kwa sasa hivi yupo ndani ya nchi ya Malaysia. What? Ndio hivyo ninavyoonyesha hapa. Huku anaonekanika yuko Mumbai. Zilikuwa ni sauti za vijana wa IT ndani ya idara hiyo nyeti kabisa ya serikali. Walikuwa wamekaa zaidi ya masaa 4 wakiwa wanamtafuta huyo mtu ambaye alikuwa na taarifa za siri sana. Ni nani huyo mtu ambaye ameingia ndani ya nchi yangu na ana uwezo mkubwa namna hii? Namhitaji kwa gharama zote zile. Mheshimiwa Rais alitoa hiyo amri kwa gharama yoyote ile. Alikuwa anamhitaji huyo bwana mdogo ambaye alikuwa akijiita jina la Sky the Magic kwenye dunia nyeusi ambako wanaishi watu wasiojulikana. Hapa nadhani inabidi mpaka atafute George. Aliongea kijana mmoja kati yao huku akiwa anaendelea kubonyeza tanakilishi kadhaa kwenye kompyuta yake. Who is George? Aliuliza Mheshimiwa Rais akiwa anamgeukia mkurugenzi wa usalama wa taifa ambaye jina lake alikuwa anajulikana kama Jirio Mtashi. Ni kijana wangu wa kazi ambaye nimemsimamisha kazi kwa muda. Kwa sababu zipi? Alifumwa na mwanamke akiwa anafanya mapenzi kwenye eneo ambalo alikuwa anapaswa kupeleka taarifa. Hivyo alipelekea taarifa kuchelewa. Mna uhakika anaweza hii kazi? Aliuliza rais kwa msisitizo sana. Ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana kwenye mambo ya mitandao. Mafunzo yake alimalizia huko Marekani ndani ya shirika la CIA. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kumshinda kwa lolote lile. Mpigieni simu aje haraka sana hapa. Namuhitaji ili jambo sitaki kabisa lilale, nataka liishe ndani ya muda mfupi sana ujao. Sawa mkuu, ngoja nimtafute. Mkurugenzi wa usalama wa taifa alitoka mwenyewe ndani ya chumba hicho kikubwa kilicho kimejaa mitambo mbalimbali ya mitandao. Alihitaji kumtafuta kijana huyo ye mwenyewe kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa anamsubiria hapo ndani. George alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 30. Utundu wake wa kucheza na mitandao akiwa yuko jeshini ulimfanya kupata nafasi pekee ya kuchukuliwa na wavasuti ambao walimpeleka Marekani kwenda kusomea utaalamu wake huko. Baada ya kumaliza masomo yake, alibahatika kuwa mmoja kati ya vijana waliokuwa wanadhaminiwa na CIA kupitia mkurugenzi wake wa usalama wa taifa. Huko alienda kufundishwa vitu vingi sana kuhusu mitandao. Hakuna hata nukta ya mtandao ambayo ingempita sielewe kwenye kichwa chake, ila bahati mbaya kwake alikuwa na tatizo moja tu pekee. Alikuwa anapenda sana wanawake. Hao ndio ilikuwa ni furaha yake. Kuna muda alikuwa anasahau mpaka kazi kwa sababu ya wanawake. Kuna siku moja alikuwa ametumwa na mkubwa wake kupeleka taarifa ndani ya airport huko nchini Kenya. Kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa azuiliwe hapo airport asisafiri kwa sababu alikuwa amehusishwa na usambazaji wa madawa ya kulevya na alifanikiwa kutoroka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya kufika hapo alikutana na mrembo mmoja ambaye alikuwa ni mfanyakazi ndani ya airport hiyo. Kwa kutumia ushawishi wake mkubwa na muonekano bomba aliokuwa nao, alijikuta akifanya mapenzi ndani ya vyoo vya airport na mwanamke huyo mpaka pale wale wenzake waliokuwa wakimfuatilia kwa nyuma wakitegemea kwamba watamkamata mtuhumiwa huyo walipomkuta yupo na mwanamke. Walishangazwa sana hilo tukio, yaani mwenzao kasusa kabisa kazi kisa mwanamke. Taarifa ilifika kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa na ndipo alipoamua kumsimamisha kijana huyo kazi na adhabu kali ambayo ilimfanya kutumikia kifungo cha mwezi mmoja kwenye selo zao, kisha akarudishwa mtaani mpaka pale ambapo maamuzi mengine yangeweza kufanyika. Mabibo Loyora, nyumba nambari 700 ndilo eneo ambalo alikuwa anaishi kijana huyo. Hakuna mtu wa mtaani ambaye alikuwa anajua kwamba kijana huyo alikuwa ni usalama wa taifa. Walikuwa wanamuona akitoka na kurudi tu. Maisha yake ya mtaani yalikuwa ya kawaida tu.
ambapo alipanga chumba kimoja tu pekee. Nusu saa tu ilitumika kuweza kumfikisha mkurugenzi hilo eneo akiwa kwenye gari yake V8 nyeusi. Alishuka na kuusogelea huo mlango. Kwa ndani alisikia makelele mengi sana, kujiuliza mara mbili kwamba kijana huyo alikuwa na mwanamke ndani. Alikuwa na funguo za ziada za chumba hicho, alikifungua na kuingia ndani. Wote waliokuwa humo ndani walipigwa na butwaa. Alikuwa George na wanawake wawili ambao kwa pembeni walikuwa na vitambulisho vya chuo cha NIT. Mzee huyo alisikitika tu, kisha akamrushia kijana huyo suruali ambayo ilikuwa imewekwa ukutani na kuhitaji na dakika mbili zijazo. Sawa mkuu. Alitika akitetemeka. Wakati huo bosi wake alikuwa anatoka nje, aliinuka na kuvaa haraka mno. Je, unatuachaje kwenye hali kama hii? Dada mmoja alitamka kwa msisimuko. Alichukia sana kukatishwa kwenye sehemu ambayo alikuwa anajihisi kwamba alikuwa anafaidi dunia, lakini mwanaume hakusema chochote kile mpaka alipokuwa amemaliza kuvaa. Naweza kurudi au nisirudi, ila tokeni hapa sasa hivi. Ni hatari sana. Funguo yangu mtaniwekea chini ya mlango hapo. Mkisha kula lakini nitawatafuta. Aliongea huku akiwa anaifunga suruali yake. Kwa nje aliona V8 ambalo hakujiuliza mara mbili, alijitosa ndani na kushikilia usukani. Huku nyuma aliacha taharuki watu ambao walikuwa karibu na maeneo hayo aliyokuwa anaishi. Walibaki wanajiuliza na kivipi kijana kama huyo afuatwe na gari la gharama namna hiyo, tena yeye akionekanika kuingia upande wa dereva kabisa. Hata wale wanawake ambao aliwacha ndani kwake hawakuamini walichokuwa nakiona. Wakati huo walikuwa wanachungulia dirishani. Mwanaume alitoa gari kwa kasi sana ndani ya ile eneo na kutokomea njia ya Kariakoo. Hii tabia unapendezwa nayo sana. Mkubwa wake alimuuliza akiwa yupo bize na usukani, jasho lilikuwa linamtoka kwa hofu sana. Hapana bosi. Sasa kwa nini unajidhihirisha sana namna hiyo? Waga nashindwa kujizuia bosi. Unashindwa kujizuia au unajiendekeza? Hakuwa na jibu la kumpa mkubwa wake, alijifanya tu kama vile hajasikia. Wakati na umri kama wako, hata mimi nilihisi kwamba hii dunia ninaiweza sana. Nilikuwa nahisi kwamba kila kitu kipo ndani ya uwezo wangu. Nilifanya sana starehe kwa wakati ule. Sikuwa nikishaurika, lakini hakuna kitu kibaya kama kupoteza muda kwa kuweza kufurahisha ulimwengu. Kama umri wako hapo sasa hivi, unatakiwa kuwaza mambo ya msingi sana kuliko kupoteza pesa zako kwa wanawake. Kwa kazi ulionayo wewe, hata ukioa sio mbaya sana. Nitegemea kwa sasa hivi utakuwa umebadilika sana na huenda unajiandaa kuwa baba, lakini ndio kwanza unaonekana kama vile nimekupa uhuru. Muda ambao leo unaupoteza kiwepesi sana namna hiyo, ipo siku utajutia sana na hautakuwa na nafasi nyingine kuweza kufidia. Hakuna atakaye kuja kukukumbusha kipi sahihi kwako ambacho unatakiwa uweze kufanya. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Unalipwa pesa nyingi mno, lakini hata leo nikikuuliza kwamba umefanya nini cha maana, sidhani kabisa kama utanitajia hata kimoja. Kwa kwenye hizi kazi zetu hazikuwekei mipaka ya wewe kuweza kushindwa kuweza kujiwekeza. Na inatokeaga siku unaweza ukawa yuko nje ya idara, unahisi kwamba kwa baadaye utaishije, wanao watarisishwa nini? Tafakari sana. Leo nimeongea na wewe kama mwanangu tu kwa sababu na watoto ambao wapo kama wewe nyumbani. Kwa hiyo kuna muda hainiumi au kuniudhi kwa sababu tu mimi ni bosi wako, hapana. Ila kuna muda nikikuona na kuona kama mwanangu. Alimaliza maelekezo yake ambayo alimgusa na George. Wakati huo alikuwa anafungua mlango, alikuwa ameshafika makao makuu tayari. Hatua za kuelekea ndani ndizo zilizokuwa zimezidisha uoga kwenye sura ya George. Baada ya kumwona rais akiwa amekaa kwenye kiti, aliogopa sana. Hakuwahi hata siku moja kukutana na rais, alijikuta akiwa anababaika sana. Shikamoo mheshimiwa. Alisahau hata kutoa saluti, alijikuta akiwa anatoa salamu ambayo ilimfanya kila mtu mle ndani acheke kimya kimya bila hata kuonyesha. Ingelikuwa ni dharau sana kubwa mbele ya mheshimiwa rais. Alitabasamu tu. Wewe ndio George? Ndio mheshimiwa. Nahitaji huyu mtu anayejiita The Sky Magic akamatwe haraka sana. George alikuwa ameelewa kitu ambacho alikuwa ameitiwa hapo. Alisogea kwenye kompyuta yake ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko za wenzake na ilikuwa na uwezo mkubwa sana. Alitabasamu kwani aliimisi kwa siku nyingi sana, alikuwa hajaigusa. Alijihisi yuko uwanja wa nyumbani sasa. Naweza kupata maelekezo ya mtu? Inadaiwa kwamba unaenda kwenye email, sehemu ya kuandika unaandika ambacho unachokihitaji, kisha kwenye kutuma kwenda kwa unaingiza namba yako ya simu, mtu huyo ujumbe unamfikia. Kuna nini? Sikujua kama kwenye nchi kuna mtu mwingine ambaye ana huu uwezo. Kwa nini? Niliwahi kufundishwa kule Marekani watu wa namna hii hata kuwapata uwaga ni ngumu sana wanapokuwa wanatenda matukio yao hivyo. Kama asipotumika mtu mwenye uwezo zaidi yake yeye, ni ngumu sana kuweza kuwakamata.
Wewe unaweza kumpata? Nipeni dakika 5. Oho. Sawa msikilizaji, wewe tumpe mshikaji dakika 5. Yaani kawaambia kwamba nyinyi mmemtafuta kwa masaa 4, nipeni dakika 5 tu zinatosha. Huyu ndio mwamba na amekalia kwenye mashine yake kubwa kuliko za wengine na yuko tayari kwa ajili ya kumpata mshikaji. Dakika 5 tu zinamtosha. Lakini dakika 5 zitakuwa tu kwa katika sehemu ya 4 msikilizaji ya msimu wa pili. Tutaweza kuona dakika 5 tulizokuwa tumempa amefanya kitu gani. Mimi director Owen, huyo mshikaji kwenye kiti hapa aliyekaa mbele ya kompyuta kubwa anaitwa George. Lakini kwenye kalamu ambayo alikuwa anaandika eneo kusimulia anaitwa Fabian Babuya. Lakini kwenye mitambo yote na urekebishaji wa kila kitu ni Simulizi Mix. Hapo ukiongelea Simulizi Mix unaongelea timu moja kubwa sana ambayo inahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kuna watu wa kufanya editing, kuna watu wa kufanya mixing, kuna watu wa mambo kibao. Hiyo ndio Simulizi Mix sasa, kuanzia director wenu mwenyewe. Na kila kitu tunachokisikia kwa uzuri kabisa ni kutoka hapa Simulizi Mix. Ndani ya SMX hapo kule ndiko ambako VIP unakuwa unazipata simulizi zetu. YouTube pale inakuwa ni Simulizi Mix, ukiandika tu hivyo basi unapata list nzima ya stories zetu kwa wingi sana. Kuna simulizi fupi ya Simulizi Mix pia pale zinakuwepo za kutosha, kila siku zipo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hukosi burudani. Tukutane katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili kujua nini kilijili. Niseme siao.